Kuna kitu kimoja ambacho huwa unaongeaga sana Taz Genius, ni kitu ambacho huwa huwekagi kona kona kuhusiana na issue ya lebo za wasanii, kwamba lebo nyingi ni show off, lebo nyingi ni uongo uongo. Ndio tunachokiona kwa Rayvanny na macvoice na lebo yake ya Next Level Music. Limeibuka sakata, macvoice akimtuhumu aliyekuwa bosi wake wa zamani Rayvanny kwamba aliishi maisha magumu, mama yake anaumwa, alishindwa kumsaidia, hata kodi ya nyumba kupanga ilimshinda, akawa anatangatanga anahama kwa marafiki. Ni interview alofanya na chombo kimoja cha habari hapa Tanzania. Uliongea sana kuhusu lebo. Sasa tunaona anafichuka kwamba kuanzisha lebo sio show off, inahitaji uwekezaji mkubwa.
Kwani nani Rayvanny?
Rayvanny na
Rayvanny kapata wapi hela ya kuanzisha lebo?
Yes, ndo anajiita goti wa muziki hapa Tanzania.
Ah, sikiliza kijana bana. Wasanii wana maisha ya kuigiza. Yule dogo anavyolalamika hawezi kuongea unafiki wala uongo, anachoongea kiko sahihi. Alafu ukiona msanii kaanzisha lebo, unatumia uhusika wa jina. Wasanii maisha yao tunayajua. Hela Rayvanny kaipata wapi?
Huyu Vanny Boy chui.
Vanny Boy kapata wapi hela?
Bwana.
Dogo vipi wewe unakaa mjini afu hujui mambo ya mjini? Mambo ya mjini lazima uijue. Rayvanny kapata wapi hela?
Yeye anaposti show Dubai, show Marekani, show India, nchi mbalimbali anafanya tour.
Kufanya show ni kupata hela.
Kwa mujibu wake kwamba ana generate pesa kutokea huko.
Sawa, si natakiwa umkubalie. Sikaongea yeye.
Ndio.
Kuna msanii gani unayemjua wewe Bongo anayependa kujishusha?
Jishusha nipenda.
Yaani anapenda kujishusha kushusha brand yake. Ni kwamba kila mtu si anapenda proud, si anapenda show off. Sasa utakataje kwamba anafanya show sijui nini nini? Kwa sababu wasanii wanapoenda mbele, sawa, wanaonekanaga kama hawa wazindeki wa vijijini.
Aha.
Umeelewa? Na show zenyewe sio kwamba wanaenda kwenye performance za ukweli. Sawa, labda wakawe kama waangaliaji. Kama Diamond kuna show moja alienda aliclose ana perform. Pale hakuna anayemjua, wanaomjua ni wale waliomzunguka, yeye mwenyewe anashangilia. Kwa hiyo ukiona mtu kamuita msanii labda Marekani, Marekani kuna Waswahili, kuna Waafrika. Wanapenda nyimbo za huku, wanajichanga changa, wanawaita. Tena kuwaita ni sehemu moja, kama mfano kama Leaders hapo au sehemu kama wapi? Kama apartment hivi, apartment za wenzetu zimeendelea. Kuna sehemu hall ambayo unaweza, kuna kama disco au club ukafanya. Lakini wasanii bado kupata hela, labda Makonda aweke msisitizo na aweke mifumo, wanaweza wakapata hela. Lakini wasanii wetu bado roko, kwa sababu Kenya hapo kupata hela ni ngumu, lakini msanii wa Kenya huwezi kumlinganisha na Tanzania. Hana nyimbo, ana nyimbo ya kawaida, lakini ukuta ana mafanikio. Nakupa mfano kama msanii gani, Khaligraph.
Khaligraph Jones.
Kuna msanii Bongo unamjua anampata Khaligraph
Kwenye nini?
kwenye maendeleo? Niambie tu mmoja.
Platinum.
Unaambia watu walioweka vitu vyao kwa pazia. Niambie watu ambao official vya kwao, au achana nao, au wanatumika.
Kwa mujibu wa picha ya nje.
Mujibu wa picha ya nje, mimi sitaki ya nje, mimi nakifunua kitabu ndani. Hao unaowasema wanatumika. Yaani ni sasa wewe shati sira kwako. Shati sira kwako. Mwili na shati ni sawa?
Hapana.
Mwili unabaki mwili, shati inabaki kama shati.
Ndio.
Kwa wale wameveshwa uhusika, lakini wanachofaidi ni kidogo kuliko wale wanao.
Sasa swali ni ile hapa Taz Genius. Kama wasanii wanaona vipato vyao ni hafifu, wanaona hawawezi kumiliki record label, kwa nini wanaanzisha lebo? Kwa nini wanachukua wasanii na wanawasainisha mikataba ghali na mikubwa? Lengo lao ni nini?
Sasa si unajua wasanii hapa Bongo si wana njaa na wanapenda umaarufu, wanapenda ustaa, wanaamini yale maisha wanayoyaona wakina Jay-Z, wakina Lozi, kwamba ukiwa msanii unaweza ukaishi hivyo. Au kama mitandaoni hapa, si kuna wasanii hapa wa Bongo wanawadanganya danganya magari yale, mara ya kukodi, nimempa mke wangu gari, nimempa nini, kumbe magari ya kukodi, magari ya kutoa kidogo kidogo. Kwa hiyo na msanii kama wewe ukiwa kama binadamu unaona na mimi nikiwa kama mtu fulani na mimi nitakuwa na jina. Kinachokufanya uwe msanii utachoambulia jina na mademu.
Aha. Za bure.
Na ofa za bure of course, si unajulikana na kuna baadhi ya sehemu itakupushi, lakini sio maendeleo. Nikisema maendeleo nisikilize. Sio gari moja na sio gari mbili tatu na kijumba kimoja ni maendeleo. Hayo ni maisha ya kawaida.
Kwa mujibu wako.
Sio kwa mujibu wangu, kwa mujibu ya dunia ilivyo. Maendeleo msanii nakupa sasa. 50 Cent unamjua?
Ndio.
Diddy unamjua?
Ndio.
Jay-Z unamjua?
Ndio.
Wale ni watu sasa hivi ni mabosi, wana makampuni nini, inatakiwa msanii huwe hivyo. Lakini wasanii wa kwetu huku wanaleta maigizo, hata kampuni ni za uongo uongo, kampuni sio zao, wanaveshwa uhusika wao, kumbe wanakuta wanawafaidisha watu sio wao. Ulaya huwezi ukamweka mtu mbele asifaidi, yeye ndo anakuwa namba moja kufaidi. Huku kwetu si bado elimu zero brain, na wasanii wengi hawana elimu, kwa hiyo ndio maana hata Kenya wanawapita.
Tazi. Tazi. Maswali ni haya hapa. Maendeleo ni nini? Na maendeleo yanapimwaje?
Maendeleo ni afya njema, kuwa na hela nyingi, kuwa na investment nyingi, kuwa na familia nzuri.
Sasa mtu anakuja na swali hili hapa. Mtu ambaye amekuzwa na mpaka amekuwa kupitia nyumba ya kupanga. Baadaye katika kupambana akajenga nyumba yake moja akawa na gari lake. Huyu ameendelea au hajaendelea?
Huyo anajimudu.
Anajimudu.
Hajafika katika maendeleo hata robo. Kujimudu unajua maana yake?
Ndio.
Yaani kama hivyo kinyumba, kukizi mahitaji.
Kizi mahitaji yani.
Sawa bosi? Kukizi?
Mahitaji.
Mimi nina mijengo ya kufa mtu hapa, lakini bado najiona niko zero. Kuna watu nikionaga hata sisogezi pua. Sasa msanii kapanga apartment. Sasa mtu mwenyewe anakaa apartment. Mtu yote anayekaa apartment anajitafuta.
The expensive life.
Expensive. Kuna apartment expensive jamani. Kichumba kama korido.
E bwana
Hivi ushaona apartment kuna 12 kwa 12? Ni 10 au 9 kwa 9. Hakuna mwenyewe anakaa apartment bosi.
Tasi. Ilianza King Music. Baraka Da Prince aliondoka na wasanii wengi. Ikafuata Konde Gang. Tuona wakina Chidi, wakina Ibra tena waliondoka kwa shida sana. Wasafi hata Katamba aliondoka, Harmonize tuliona hizi shida. Sasa ni Next Level Music. Kwa nini hizi record label za hapa Tanzania zimekuwa na shida sana kwa wasanii ambao wanawashikilia, baadaye wanaachana vibaya, sio kwa wema?
Sasa kwenye lebo si ina maana yule anayekusimamia anataka apate nyingi kuliko wewe, kwa sababu mkataba mlioingia ni wa kukukandamiza wewe, na wewe ukishashtuka huwezi ukakubali. Unaona kweli jina linaruka, alafu masilahi yako madogo. Kwa hiyo ukijimudu ndio unatoa kutokana na mikataba. Ukiona mambo mazito ndio ulielie kwa dunia, watu wajue kinachoendelea.
Mpaka hivi sasa ni record label moja tu ambayo ndio imeendelea kuwa imara, ingawa kwa muda ilipitia changamoto, WCB.
Kama hivi. Kama hivi. Sasa katika lebo ambazo ni lebo unazosema, lebo ambazo ukisema kwamba iko imara,
Yaani inaonekana bado kusalia imara.
WCB ni wasili. WCB ni wasili. Hata ukiwa kwako ni msiri, kuna mambo watu utakiwa waone, na hiyo inakuja kukubana kwenye mikataba bana, tunataka jambo 1 2 3, ukitoa utakuwa hivi. Kwa hiyo mwingine anakufa na tai shingoni, lakini sio kwamba kuna uafadhali. Lebo gani ambayo ina uafadhali na hela? Hawa wote si wanatumika tu na matajiri tunawajua pembeni.
Wasanii waliokuwa mitaani hivi sasa, wasanii wachanga, wafanye nini wanapofuatwa na hizi record label kwa ajili ya kusainiwa? Washtuke kwenye nini hivi sasa?
Washtuke kwenye mikataba na wapate elimu. Yaani nataka mimi wa taasisi au hao wanajiita walezi wa wasanii wawape watu elimu, ujue mkataba unaoingia baadaye utakuwaje. Maana unavyoanza mchanga na hela inakuwa changa, unavyokuwa na hela zinakuwa nyingi. Sasa utakubali upewe hela ile ile kila siku ya uchanga wakati ushakuwa? Na watu ndio hawataki kuelewa, wanataka wakukandamize wakupe zile zile kila siku. Utakubali wewe?
Bwana, tumalize na nini Taz Genius hii leo?
Tumalize ya kwamba tupendage kunyosha maelezo, uongo uongo sio mzuri.
Kwenye nyeupe wenye nyeupe.
Nyeupe iwe nyeupe.
Wasiwe kama matapeli.
Matapeli hawana mpango hao.
Bwana, tulikuwa na Taz Genius, King of Medicine, mfalme wa dawa, mganga ni jiganga Tanzania. Na hii ni Rich Media, tunamaliza hivyo.